Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Usafiri wa ndege unatajwa kuwa ndio salama kuliko usafiri wa aina nyingine duniani, ikiwamo wa majini na barabara. Hata hivyo, matukio 9 ya ajali kubwa za ndege zilizotokea ndani ya kipindi cha miaka 10 iliyopita yameleta mshtuko mkubwa na maswali mengi. Uchambuzi wa matukio 8 uliofanywa na MCL Digital kwa msaada wa taarifa ya Machi 11 mwaka 2019 katika tovuti ya shirika la utangazaji la Uingereza BBC unabainisha ajali hizo zilizotokea kati ya mwaka 1999 hadi mwaka 2019 na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 100 katika kila ndege. Uchambuzi huo umefanyika siku tatu zikiwa zimepita tangu kutokea kwa ajali ya ndege aina ya Boeing 737 Max 8 ya shirika la ndege la Ethiopia na kusababisha vifo vya watu 157 wakiwamo wafanyakazi wa ndege hiyo. Ajali hiyo imezusha hofu juu ya usalama wa ndege aina ya Boeing 737 Max namba 8 na kupeleka mashirika mengi kufuta safari za ndege hizo. Itakumbukwa kuwa Oktoba 29 mwaka 2018, ndege aina ya Boeing 737 Max ilipata ajali katika bahari ya Java dakika chache baada ya kuruka kutoka jiji la Jakarta, Indonesia, na abiria wote 189 na wafanyakazi walifariki dunia, sababu za kiufundi zikitajwa kuwa chanzo cha ajali hiyo. April 11 mwaka huo, ndege ya kivita ya Algeria ilipata ajali karibu na makao makuu ya nchi hiyo ya Algiers. Baadhi ya mashuhuda walisema waliona bawa likiwaka moto dakika chache baada ya kuruka. Abiria wote 257 ambao ni wanajeshi na familia zao walifariki dunia. Oktoba 31 mwaka 2015, ndege aina ya Airbus A321 ya shirika la ndege la Kogalymavia la Urusi ilipata ajali eneo la peninsula ya Sinai dakika 22 baada ya kuruka kutoka uwanja wa ndege wa Sharm el Sheikh, Misri, na kuua abiria wote 224. Baadaye kundi la waasi la Islamic State la Syria lilitangaza kuhusika. Julai 24 mwaka 2014, ndege aina ya Air Algerie 5017 ikitokea Ouagadougou, Burkina Faso kuelekea Algiers, Algeria, ilipotea eneo la mpakani mwa Burkina Faso na Mali kutokana na hali mbaya ya hewa na baadaye ilipatikana imeanguka na kuua abiria wote 116, kati yao Wafaransa wakiwa 51. Julai 17 mwaka 2014, ndege aina ya MH17 ya shirika la ndege la Malaysia ilipata ajali mashariki mwa Ukraine na kuua abiria wote 298. Kundi la wapiganaji waliokuwa wakiipinga serikali ya Urusi lilituhumiwa kuhusika. Disemba 28 mwaka 2014, ndege aina ya Air Asia QZ8501 iliyoruka ikitokea Surabaya, Indonesia kwenda Singapore ilipotea eneo la bahari ya Java baada ya rubani kujaribu kukwepa hali mbaya ya hewa lakini akashindwa. Abiria 162 walifariki dunia. Aprili 20 mwaka 2012, ndege aina ya Boeing 737 ya shirika la ndege la Bhoja Pakistan ilipata ajali wakati ikitua katika uwanja wa ndege wa Islamabad kwa sababu ambazo hazikufahamika na abiria wote 221 walifariki dunia. Juni 30 mwaka 2019, ndege aina ya Airbus 310 ikiwa na abiria wa Yemen ilipata ajali katika ukanda wa bahari ya Hindi karibu na visiwa vya Komoro. Abiria mmoja kati ya 153 alinusurika kufa. Dosari za kiufundi pamoja na mabadiliko ya hali ya hewa yalibainika kuwa chanzo kikubwa cha ajali nyingi za ndege zilizotokea katika kipindi hicho cha miaka 10 iliyopita. Subscribe MCL Digital.